Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu limeandika mauaji yatikisa, watoto 6 wadaiwa kushirikiana kumuua mama mzazi wakimtuhumu kuwa mshirikina, mwingine au wa mtoto wake wa kambo. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwigulu afungua milango wenye malalamiko ya kodi, apewa figo na dada yake, akosa shilingi milioni 50 kuipandikiza. Takufahamu undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 3. Serikali haijaipa Korea bahari, chozi la DC akidai kubambikiwa tuhuma za maadili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Gari la mbunge ladaiwa kubeba wahamiaji haramu. Spika ataka uchunguzi michango ya wastaafu. Habari kutaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 2, imeandikwa hapo. Polisi watatu kortini wakidaiwa kuomba rushwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Nipashe limeandika serikali yaanika kilichomo ndani, yasema Korea Kusini imeshafanya hivyo kwa mataifa mengine. Habari inapatikana katika kurasa ya 2. Samia, ajenda ya nishati safi iungwe mkono Afrika yote. Nchimbi ampa Mkenda wiki 4 kumaliza kilio. Trilioni 44.19 kusakwa usiku na mchana. Deni la serikali kumeza trilioni 13.132. Wafanyabiashara magendo kutafutwa. Darasa maalum kukabili mkopo kausha damu. Vita dhidi ya ubakaji kwenye ununuzi serikalini. Habari zimeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Mfanyakazi hospitali ya Mnazi Mmoja adaiwa kuuawa na askari JKU. Operation michezo kubahatisha mfumo malalamiko ya kodi vyaja. Habari inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga limeandika Dr. Mwigulu aliomba bunge trilioni 18.7 ni bajeti ya 2024 2025 ya Wizara ya Fedha, aja na vipaumbele vitano ambavyo kutafuta na kukusanya mapato ya shilingi trilioni 44.19 kati ya maoteo ya shilingi trilioni 49.35 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Kuimarisha na kusimamia mfumo ya mapato, matumizi na mali za serikali ikiwemo IDRAS, TANSIS, MUCE na kuhudumia deni la serikali kwa wakati na kuboresha kanzidata ya kutunza taarifa za deni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Rais Samia asisitiza uwekezaji kwenye nishati safi. Serikali yavunja ukimya upotoshaji mkopo Korea kwa Tanzania. Mbunge Mwanisongole ailarua TRA, kamati ya bunge ya kerwa gharama utumiaji fedha.
Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Serikali kupokea gawio la bilioni 3 toka Mbeya Simenti. Utakufahamu undani pia taarifa hii, kamata gazeti wa Machinga, nenda katika ukurasa wa 4, habari hiyo imeandikwa hapo. Nakamata gazeti Raia Mwema mkononi mwangu kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Msigwa kung'oka, asema hawezi kulamba viatu vya Freeman Mbowe, adaiwa kutoa kauli za kudhalilisha chama. CCM ACT Wazalendo wamnyatia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Raia Mwema. Bandari ya Dar kupaa kimataifa, Kapuya azua balaa, taasisi yake yadaiwa kuhamasisha ushoga, mkuu wa mkoa aifuta, aagizwa akamatwe. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema asubuhi hii ya leo. Rais Samia atoa ujumbe mzito kwa viongozi wa Afrika. Kigogo akwamisha miradi akidai rushwa. Habari imeandikwa pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi ya leo limeandika serikali haijaweka rehani mali yoyote, yasema Tanzania itatumia miaka 40 kulipa na masharti nafuu. Nchi zote zinazokopa hazitakiwi kuweka rehani chochote. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango mgeni rasmi kongamano la Dira ya Taifa. Kesi ya wanandoa kudaiwa kujeruhi ya kwama Kisutu. Samia asisitiza ajenda ya nishati safi akiwa Korea Kusini. Nchimbi ahitimisha ziara yake kwa kusikiliza kero Arusha. Hotuba ya waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ya mapato na matumizi mwaka 2024. Utakufahamu zaidi kuhusiana na hii hotuba, kamata gazeti Majira asubuhi ya leo, nenda katika ukurasa wa 2, habari imeandikwa hapo. Wizara ya Fedha yaja na vipaumbele 5. Vipaumbele gani? Patie gazeti lako la Majira uweze kufahamu kile pia ambacho kinazungumziwa hapo. Nakamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti, kutazama kile kilichoandikwa upande wa michezo. Gazeti hili limeandika utata wa Gamondi Yanga, Diarra atoa ya moyoni, mamafia wamerudi, safu ya uzalishaji Simba yapanguliwa, waanza na mido matata. Sasa kufahamu kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo, nenda katika ukurasa wa 2, habari hiyo imeandikwa hapo. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zitakazokujia hivi punde. Mimi ni George Emmanuel, mpaka wakati